Hello, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia hapa hapa Hatua TV. Na leo karibu nikujuze kidogo kuhusiana na mambo ya teknolojia. Tunajua ni wengi mnafahamu na wapo katika mtandao wa kijamii unaojulikana kama Facebook. Huu ni mtandao ambao unatumika na una wanachama wengi zaidi duniani. Ni mtandao ambao watu wanatumia kubadilishana mawazo, saizi mpaka biashara watu wanatumia kama sehemu ya kurasa ama jukwaa la kibiashara. Sasa Facebook wanatarajia kubadilisha jina la kampuni hiyo ama mtandao huo ambao ni mtandao wa Facebook ambao umetangaza mpango wa kubadilisha jina la kampuni hiyo ili kujibrand ama kubrand zaidi huo mtandao, na nia yao ni kubrand katika upya zaidi kufuatia matukio mbalimbali ya mfululizo ya habari mbaya na tuhuma mbalimbali ikiwemo kutumika kusambaza habari za upotoshaji na matokeo hasi ya huduma zake kuathiri afya za akili za watu. CEO wa Facebook Mark Zuckerberg amesema endapo watafanya mabadiliko hayo, Facebook itakuwa katika uwanja mpana na bora zaidi. Lakini Zuckerberg bado ameendelea, amesema mpango wa kubadili jina la utafanyika kwenye mkutano mkubwa wa kampuni hiyo ambayo inatarajia kufanyika Oktoba tarehe 28, ina maana tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu 2021, wiki ijayo tu hapo. Na mtandao huo umepanga kuajiri wafanyakazi wapya zaidi ya 10,000 ili wafanye kazi ya ubunifu ili kuiboresha zaidi kampuni hiyo. Kama watafanikiwa kubadili jina la Facebook, wao hawatakuwa wa kwanza kufanya mabadiliko hayo, kwa sababu kuna baadhi ya makampuni mbalimbali ambayo yaliwahi kufanya mabadiliko ya majina ya kibiashara. Kwa mfano, Kentucky Fried Chicken wao walifupisha jina lao na kuitwa KFC. Tunajua ni migahawa ama restaurant kubwa zaidi ambazo zinajulikana duniani za KFC. Lakini pia brand ya magari ya Kijapani ya Datsun ilibadili jina lake na kuwa Nissan. Snapchat pia nao waliamua kujiita Snap mwaka 2016. Bado pia kuna makampuni tofauti tofauti kama vile shirikisho la mieleka duniani WWF lilibadili na kuwa WWE. Kwa hiyo kubadilisha majina ya kampuni kibiashara si jambo geni sana, lakini pia si jambo la kustaajabisha mno. Sambamba na hilo, Simulizi na Sauti ama SNS wao pia walizungumzia kwa undani zaidi juu ya habari ya Facebook na mpango wake wa kubadili jina mapema mwishoni mwa mwezi wa 10. Anasema kampuni ya Facebook inafikiria kubadilisha jina la kampuni hiyo mapema wiki ijayo. Mmiliki wa mtandao wa kijamii wa Facebook Mark Zuckerberg ana mpango wa kuzungumzia suala hilo na kuliweka wazi jina jipya katika mkutano wao wa kila mwaka Annual Connect Conference utakaofanyika Oktoba tarehe 28 mwaka 2021. Afahamu kwamba Zuckerberg amekuwa akiongea habari hii mara nyingi tangu mwezi Julai wakati aliposema kuwa ufunguo wa siku zijazo wa mtandao wa Facebook uko kwa dhana ya metaverse. Malengo mapya ya Facebook ni kuingia katika teknolojia ya metaverse na kuacha kuwa tu mtandao wa kijamii. Facebook ina malengo ya kukuza huduma za Instagram, WhatsApp na Oculus ambayo pia inataka ihamie katika ulimwengu wa visual reality na augmented reality. Lakini bado watapitia changamoto kubwa ikiwemo kupoteza baadhi ya wafanyakazi wao, kupoteza imani kwa baadhi ya wafuasi na wadau mbalimbali. Lakini bado Facebook itakuwa katika changamoto ya kukubalika kwa jina hilo jipya. Facebook of course wamejipanga zaidi kwa sababu mbali na habari ya kubadilisha jina, bado pia wanakuja na mpango wa kuwalipa baadhi ya vyombo vya habari na watumishi mbalimbali ambao watakuwa wanaitumia Facebook. Nadhani hapa sasa ndipo ambapo kutakuja kuwa na changamoto kubwa ama hamasa kubwa zaidi kwa makampuni mengine ambayo yanahusika na biashara hii ya mitandao. Facebook wao imesema kuwa, na hii imetamkwa mapema leo, Kwamba imefikia makubaliano na baadhi ya magazeti ya Ufaransa kuwa itaanza kulipia habari zao zitakazowekwa katika tovuti zao na ambazo watumiaji watashirikisha wengine, yani watashare. Ikiwa ni miezi kadhaa tu tangu Google walipotangaza kwamba nao watalipa habari zilizo kwenye tovuti kila zinapotafutwa, yani pale inapokuwa una search Google, basi watalipa hiyo source ama chanzo ambacho kimeandika habari hiyo. Facebook inasema makubaliano ya leseni ya pamoja APIG, Umoja wa Magazeti ya Taifa ya Kikanda, yanamaanisha Facebook itakuwa na uwezo wa kupandisha na kushirikisha ama kushare habari miongoni mwa jamii, huku pia ikihakikisha kuwa haki miliki za wachapishaji zinalindwa na zinazingatiwa. Hii ni habari ambayo imeachiwa katika upande wa Mwananchi na imekuwa na comments kadhaa hapa, huku wengi wakisema changamoto itakayokuwa ni je, una post yako inafuatiliwa na watu wangapi na watakulipa kwa kiasi gani? Wakati wengine wakisema kwamba ujio huo unakuwa ni mzuri zaidi, itatusaidia kutumia mitandao kwa tija zaidi. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, jambo jema linalokuja saa hizi ni kwamba si kuweka picha ambazo aidha umepiga ukiwa maeneo ya furaha sana, ama picha za vyakula vya thamani unavyokula, nguo za bei ghali unazozivaa, maisha yako binafsi ya nyumbani. Sasa Facebook wamekuja kuirasimisha zaidi application hii pamoja na kampuni hii ili kuwa na faida kubwa zaidi kwa mtumiaji. Maana kuna baadhi ya watu ambao wana followers kwenye page zao, lakini wengine wana marafiki wengi zaidi, lakini wengine posti zao huwa zinaenda na kutizamwa na watu wengi zaidi, ila hakuna wanachonufaika zaidi ya fame, yani umaarufu wa kwamba au malikia ama mfalme wa Facebook ni fulani. Ila kiuhalisia ukweli ni kwamba sasa Facebook imeamua kuturahisishia na kutuletea pesa mkononi. Hii ni fursa ambayo binadamu tunatakiwa kuitumia, hasa tuliopo katika mataifa yanayochipukia, maana ndiko ambako unaonekana tunatumia mitandao ya kijamii pasipokuwa na faida yoyote. Kuna watu ambao wameuliza hapa chini, vipi kuhusu hizi peji za udaku, nazo zitalipwa? Ukweli ni kwamba wanaangalia kiwango cha watu ambao wanafuatilia peji yako, lakini pamoja na nguvu ya ushawishi kwa watu hao. Get ready to be paid with Facebook and fanya mambo positive ili uweze kunufaika na hii ofa mpya. Nini maoni yako juu ya Facebook? Lakini ukumbuke kwamba Facebook ni mwanachama ambaye ni partner company wa Instagram pamoja na Snapchat. So ili kuwa jirani zaidi na updates mbalimbali, ungana nasi kwa kusubscribe na usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, ili naye afahamu kwamba huenda posti yake ya Facebook ikamuingizia kipato siku moja. Mpaka muda na wakati mwingine, nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.